Haya, tukio la kuchoma moto nini kimetokea bwana eneo hili?
Ilitokea Jumapili.
Imetokea kuchoma lile jengo pale.
Ndio.
Nini kilitokea?
Kuna vijana ambao walikuwa wanasoma hapa, wanafunzi watatu ambao waliiba simu, kwa sababu sisi tuna taratibu, wanafunzi wote simu zao wakifika tunazichukua kuziweka mahali. Kuna kichumba cha kiongozi kiko kule nyuma ya msikiti, anakuwa anaishi na zile simu, na akitoka anafunga na kufungua, akifungua anabaki nayo mwenyewe. Kwa walipovizia wakaiba, tukiwa kwenye msikitini, wakaiba zile simu zote, walizificha. Na baada ya kuzificha kwa muda, tukawa tunafanya uchunguzi, wakahisi tutakuja kuwakamata.
Wanafunzi unaowafundisha madrasa wanaiba simu.
Bila shaka, kwa sababu wanaokuja hapa ni tofauti tofauti, ila maadili yake hatuwajui. Anakuja mtu ana maadili, mwingine ni mwizi. Sasa wanaona ukimleta huko labda huko atanyooka. Kwa hiyo walivyoona muda mrefu umepita, wakaona tunafuatilia kwa nguvu, wakahisi tutawakamata. Katika kufuatilia ndio walivyochoma, wanasema walichoma ili tufungiwe hapa.
Nani alikwambia wewe?
Wenyewe wahusika
Walimwambia nani
wametuambia sisi pia na polisi,
kwamba wamechoma ile?
ili tupatafungwa. Tukishachoma, tukishafungiwa apate fursa ya kuchukua zile simu waondoke nazo.
Kwa simu zilikuwa wapi?
Waliziweka juu ya msikiti kwenye dari kule msikitini kwa ndani kwa juu. Walikuwa wamezipanga panga zimetapakaa msikitini kote kule juu. Walivyokuja kutuonyesha tumeshangaa wenyewe.
Kwa hiyo ziliibiwa simu ngapi?
Kama 68 hivi, 68 za wanafunzi waliokuwa walioiba wako watatu.
Wanafunzi wangapi? Hao wanafunzi ni wangapi? Nani na nani?
Kuna Murshid
Waje. Kwa wao ndo wakachoma lile bweni.
ndio wamechoma saa 7 tukiwa msikitini tunaswali swala ya dhuhuri.
Walichoma saa ngapi? Saa 7 mchana ya dhuhuri.
Ndio.
Ninyi mkiwa msikitini hamjui watu wote waliomo ndani ya msikiti.
Tuna taratibu, adhana ikiadhiniwa wanafunzi wote wanaenda msikitini. Na siku hiyo ilifanyika hivyo, na viongozi wanapita wanafunga kabla ya kukimiwa kwa swala. Isipokuwa wale walivizia ile swala Allahu Akbar, unajua mtu hatoi kwenye swala, wakachomoka. Alichomoka mmoja ambaye alifanya tukio hilo, ila walikuwa wamepanga wote watatu. Aliposubiri tumefunga swala, anajua watu hawezi kutoka, akaja akafanya tukio, alipitisha kwa nyuma kule kama alivyotuambia dirishani. Alichukua kipande cha godoro akawasha, akapitisha dirishani, alipodondoka chini pakaanza kuungua, akarudi msikitini akaswali na sisi. Kwa tunatoka kuzima moto na yeye anashiriki na sisi na wao wako pamoja na sisi kwa sababu.
OCD. Bana, mimi nakupongeza sana wewe na vijana wako kwa kazi mliyofanya ya kuhakikisha kwamba angalau tumetatua kitendawili cha nani amechoma. Hili ni tukio letu la kwanza kwenye wilaya ya Hai, na nilikupigia, tulizungumza tukakubaliana kwamba kwenye wilaya hii majaribio ya namna hiyo hayatatokea. Ndani ya siku mbili wewe na timu yako na vijana wako Makachero mkahakikisha kwamba mmefika kwenye hitimisho na kunajua na vijana watatu wamekamatwa. Kwa hiyo nakupongeza sana sana. Bado naendelea kukuambia wewe ni OCD bora kabisa. Kwa hiyo umefanya kazi kubwa ya heshima, wewe na watu wako na jeshi la polisi wafikishie salamu. Na jambo la mwisho, ninyi muendelee kufanya uchunguzi wa ndani OCD. Wawaambie kwa uhakika, sababu ya matukio sasa haiwezekani yakawa bahati mbaya. Angalau hapa tumepata watu watatu ambao wamethibitika kwamba wamechoma moto jengo hilo. Kwa hiyo tuendelee kuwahoji vizuri, wahoji vizuri, wawaambie kama kuna motive nyingine ama wanafanya project ya nani na walitaka kuwaua wangapi, ili tufikishe hitimisho hii ajenda mpya ya kuchoma maeneo na taasisi mbalimbali. Kwa wao watawapa majibu, na kama wameshachoma kwingine nao wawaambie. Kwa mkae nao, msio na haraka, mkae nao muda wa kutosha, wajibu, watatue majibu yote, walishirikiana na nani, kama kuna wengine waje waendelee kusombwa, ili tuweke nukta kwenye huu uhalifu unaoendelea.